Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna hiyo shubha ambayo iko au kuna maneno ambayo hutengezwa na yanaenea na watu labda huathirika wengine, ya kwamba Uislamu ulikuja kwa upanga. Yaani Uislamu, Mtume alitumia nguvu, alitumia vita ndio waingize watu kwa Uislamu, na ya kwamba alilazimisha pia na Imam Ali kulazimisha watu wakuwa Waislamu. Kweli ni kinyume chake. Sasa vile umeuliza ukasema ya kwamba basi hata kama hangeua hawangeuliwa wale babu zake akina Yazid, kwa hivyo Yazid hangekuja kulipiza kisasi kwa kumuua Imam Hussein. Ukweli ni kwamba Mtume hakutumia nini nguvu kuingiza watu kwenye Uislamu. Kitu ambacho alichotumia ilikuwa ni kutumia nini? Mazungumzo na dialogues na kutumia maelewano, mazungumzo na tabia yake. Uislamu ulienea kwa tabia ya Mtume. Hata kabla ya Mtume hata kuingia kwenye Uislamu, nini kuleta Uislamu au kuanza kutangaza Uislamu, Waislamu au tuseme samahani, Waarabu walikuwa wanamjua kwa tabia njema, walikuwa wakimwita as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Walikuwa wanaweka mali kwake na wanaipata. Ona, wakikubaliana ya kwamba wakutane mahali fulani kwa na mtu, utakuta yule mtu hata akikosa kuja, Mtume anabaki pale kwa muda mrefu sana akimsubiri, uaminifu wake ambao walikuwa nao na mengi katika tabia zile ambazo walikuwa nazo. Kwa hivyo Uislamu ulienea kwa hiyo. Lakini sasa tatizo ni kwamba wale mushirikina akina Abu Sufyan na wengineo, wao walikuwa hawakutaka Uislamu na walihofia ya kwamba huu Uislamu utapata nguvu na utaweza kuwatawala, na ndio sababu hata viongozi wa wale Makureishi walikuja hata kuzungumza na ami yake Mtume wakimwambia, yani nani, Abu Talib, anasema mkataze huyu mtoto wa ndugu yako aache kueneza mambo haya ya Uislamu, na sisi tuko tayari, ikiwa ataacha sisi tutampatia mwanamke kwa mfano bora, mali, yani wakawa nini, tutampatia kila kitu ambacho anataka, lakini awache Uislamu. Mtume akasema hapana, hili ni jambo si langu, ni jambo la Mwenyezi Mungu na nimeamrishwa. Na akasema ya kwamba ikiwa ataweka kwa mfano jua upande wa mkono wangu wa kulia na mwezi upande wa kushoto, yani hilo jambo vile zito, mimi ati niwache jambo hili sitaliacha. Kwa hivyo aliendelea. Sasa yeye walianza kumpiga mwanzo akiwa dhaifu, alianza kutesa wafuasi wake, kuwaua, kuwatesa, kama vile Ammar ibn Yasir, wazazi wake wakauliwa, na nini huyu Bilal naye akateswa, akawekwa chini ya jua kali, akaelekelewa jiwe, aseme, anaambiwa usiseme kwamba Mungu ni mmoja, sema ni miungu ndiyo inastahili. Yeye alikuwa akisema tu ahad ahad. Sasa unaona Mtume baada ya kuwa ameongezeka kidogo, idadi imekuwa kubwa, mwanzo ilibidi ahame akaenda nini, akaenda Madina. Madina alhamdulillah akapata wafuasi wengi. Sasa wale nao ndio walianza vita. Waliokuja kupigana ni nani? Wao ndio walianza Mtume vita vya Badri. Mwanzo kando ya hapo walikuwa wakitafuta kuuliwa na nini, wakiteswa. Mtume ikabidi awatume wengine wapi? Akawapika atuma wa Afrika, Ethiopia ambayo ilikuwa ikiitwa Habash wakati huo. Wakakaa huko wamehifadhika nini, alafu baada ya miaka ndio wakarudi. Sasa Mtume si ati kwamba alikuwa akitangaza kwa kutumia vita, yeye walianza kumpiga, ndio Mtume ikawa ni lazima nini, ajifanyie nini, defense, kujilinda, kujikinga kutokana na. Kwa hivyo wale hata hivyo waliouliwa katika vita vya Badri, ambao huyu Yazid anasema wazazi wangu au babu zetu Waliuliwa na hawa kina Imam Ali, ilikuwa sio wao ndio wameenda kuwafuata, wao ndio walikuja kuwafuata, na wenyewe ndio walikuwa wachokozi, na wao ndio walitaka kuwaua, na kwa sababu hiyo ikawa nini, wao katika kujitetea, katika defense ikawa nini, wamewaua. Kwa hivyo si ati kwamba yani hata mtume angejiepusha aseme, na ilikuwa haiwezekani, angejiepusha vipi na hawa ndio wanakuja sasa kulazimisha? Ilikuwa haiwezekani ya kwamba mtume ajizuie kupigana nao, kwa sababu wao tayari wamekuja na wamekuja na jeshi kubwa, wanataka kuangamiza na kumaliza Uislamu na kumaliza mtume. Sasa mtume alikuwa anajitetea. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba mtume alitumia nguvu, alitumia nini, upanga kufikisha Uislamu. Ndio alitumia nguvu ya panga katika kujihifadhi na kuwahifadhi wale ambao walikuwa wakimfuata, na ndio sababu vita vikawa vimetokea. Na hakuna wakati mtume alikuwa yeye ndio anaenda tu anaanzisha vita. Wao ndio walikuwa wakianzisha vita. Hilo swali la kwanza. Swali la pili ilikuwa
Kwa kama angefight kwa vita, hiyo revenge ingekuwa kweli.
ilikuwa ni kuhusu Imam Mahdi. Ya pili ilikuwa ni ikiwa Imam Mahdi hatumii nguvu, kwa nini wale walitumia nguvu? Ni wazi hapo tayari tumejibu kutokana na hilo swali la kwanza kwamba mtume hakutumia nini, na hata aya yenyewe na Qur'ani inasema yeye ndio alikuwa pia akitumia hizo aya. Anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Kad tabayyana rushdu minal ghayy, yani ukweli na uongofu uko wazi, umetengana na upotovu. Kwa hivyo siku hizo pia hakutumia nguvu, na wakati huu pia hakutatumika nguvu wakati wa Imam Mahdi. Naam.